Tanzania Taifa Stars inaendelea na programu yake ya mazoezi kama kawaida, na leo wapo katika uwanja wao ule ule wa mazoezi wa Petro Sport kwa ajili ya kujiandaa na mechi ambazo zimesalia za AFCON, tukianza na mechi Alhamis dhidi ya Kenya pamoja na ile ya Algeria. Na kuelekea mechi hizo pamoja na ushiriki mzima wa Taifa Stars kwenye michuano hii ya AFCON, tunaungana ama tunakwenda kuzungumza na rais wa shirikisho la kandanda nchini Tanzania Wallace Karia. Kikubwa atueleze tu ushiriki wa Tanzania kwenye michuano hii, lakini ushiriki huu wa baada ya miaka 39 unatumikaje kama ndiyo safari ya mwanzo ya kuifanya Tanzania kuwa washiriki wa kudumu kwenye michuano ya AFCON. Wallace Karia, karibu uzungumze na Watanzania. Nashuhudia vijana wako mazoezini, lakini hayo ya kiufundi tumwachie mwalimu. Tumeshiriki AFCON mwaka huu baada ya miaka mingi kupita. Lengo kubwa la Watanzania wanataka kufahamu mipango ya shirikisho kuhakikisha kwamba Tanzania inakuwa ni washiriki sasa wa kudumu wa michuano hii ya AFCON. Mnajipangaje?
Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu. Tupo hapa leo, tumecheza mechi yetu ya kwanza. Haikuwa na matokeo mazuri kwetu, lakini yote ni mchezo. Kitu kikubwa ni kwamba kwa mara ya pili sasa tunashiriki mashindano haya, lakini kwa kipindi kirefu sana hatujashiriki, zaidi ya miaka 40 au karibia miaka 40. Kwa hiyo kushiriki kwetu mwaka huu ni chachu ambayo inatusababisha sisi tuweze kuwa na changamoto ambayo inatakiwa tushiriki kila mashindano ambayo tunatakiwa tushiriki. Kwa mfano, tukimaliza tu mashindano hayo tutakuwa na qualification ya CHAN ambayo nayo tulishiriki mara ya kwanza wakati inaanzishwa, alafu pia hatujashiriki tena, ingawa sio miaka mingi sana, haijazidi 10. Kwa hiyo kwa hali hiyo tumepata uzoefu fulani, lakini pia tumepata hamasa na Watanzania wanayo hamasa. Kwa hiyo tunataka kila qualification tunashiriki. Mwaka juzi tulikuwa Gaboni kwenye under 17, mwaka huu Gaboni ilihamia Tanzania under 17. Tumecheza pale, lakini pia tunataka Morocco tuwepo Kameruni, Morocco kwenye under 17 2021, Kameruni tuwepo, lakini pia na Chani ambayo ilikuwa iko Ethiopia na kwenda Kameruni. Lakini pia kuna qualification ya kwenda kombe la dunia. Pia tunajipanga ili tuweze kujaribu tuingie kama washindani, tusiingie kwenda kusindikiza wenzetu.
Ni takriban siku ya nne hivi ama ya tatu tangu AFCON ianze. Ukiwa rais wa TFF, nini umejifunza mpaka sasa kuanzia kwenye uandaaji wa michuano, lakini pia maandalizi ya timu ambazo zinashiriki michuano hii?
Tumejifunza mengi na hayo tutayachukua. Sasa hivi sio vizuri kuyazungumza kwa sababu hata sisi pia tulikuwa na mashindano ambayo tumefanya na matayarisho yake bado hatujafanya utaratibu wa kufanya revision ili kuweza kujua kipi ambacho tunatakiwa tuboreshe, lakini kipi ambacho yatakiwa tuendeleze kukifanya kiwe kizuri zaidi. Hata mashindano yao kuna ambayo tumejifunza, lakini pia umeona kabisa kwamba ni utalii. Tanzania inatajwa huku kwenye uwanja, kama ukiona pale kwenye lile bango linalopitisha maandishi, kuna nchi za wenzetu wametext ambazo zinapita pale. Nimeona kwa nchi zetu Uganda ilipita pale, South Africa ilipita. Kwa hiyo na sisi tuangalie hivyo vizuri, tuvichukue, na ikiwezekana sisi timu yetu inapokuwepo huku tusibaki kwenye mitandao ya kwetu tu wenyewe ya kuwasema kina Karia, tuingie kwenye mitandao ambayo ina display uwanjani pale ili kuweza kutoa moyo kwa wachezaji wetu.
Morali ilikuwa kubwa ya Watanzania kuelekea kwenye michuano hii, lakini baada ya kufungwa na Senegal watu kama wamerudi nyuma hivi. Ukiwa baba wa soka la Tanzania, ungependa kuwaambia nini Watanzania? Bado safari ndefu, bado mechi ni mbili, safari bado ipo.
Wanaorudi nyuma sio washabiki wa mpira. Mshabiki wa mpira hawezi kurudi nyuma, kwa sababu tumekuja hapa awamu hii ya kwanza kuna mechi tatu, na hizo mechi tukifanya vizuri tutakuwemo katika timu zitakazoingia kwenye raundi ya pili, na tumebakisha mechi mbili. Ambaye anataka tushinde kila kitu basi hataki mashindano. Mashindano maana mashindano ina maana kunakuwa na mshinda, anayeshinda na anayeshindwa.
Bahati mbaya tumepoteza mechi ya kwanza, lakini ukikata tamaa basi wazungu wanakuambia "Quiter never win and the winner never quit." Mimi kama kiongozi na wachezaji na benchi la ufundi na viongozi zangu tuko huku, tunahakikisha kwamba tutapigana mpaka dakika ya mwisho ili kuweza kubakisha heshima. Kuna yule mzee wa Kimbulu aliingia, watu washaondoka hata uwanjani, lakini anasema nchi yake haikumtuma kwenda kushiriki, ilimtuma aende akamalize. Na sisi tumetumwa kuja kuhakikisha kwamba tunamaliza mashindano haya.
Mechi ya karibu hapa ambayo inatajwa kama itaweza kuturejesha mchezoni ni mechi kati ya Kenya. Kila hesabu tukipiga wa Tanzania tunaona pale ndiko ambapo tutaamkia, kwa sababu wa Kenya tunalingana nao kwenye kila kitu. Kama TFF mmejipanga vipi kuhakikisha kwamba mchezo ule inakuwa ni mwanzo wetu mzuri kwenye michuano hii ya AFCON?
Kwanza nizungumze kwenye mashindano, mchezo wote ulioko mbele haitegemei unacheza na nani, ndio fainali yako. Sisi tutakapocheza na Kenya ndio fainali yetu, lakini hata tungekuwa tunacheza na Algeria ingekuwa ndio fainali yetu. Kwa hiyo mchezo wa kesho tunauchukulia kwa uzito kama vile tunachukulia kwamba tunacheza na timu nyingine yoyote ambayo imequalify, na timu zote zilizo qualify ni sawa sawa tu, kwa sababu wote tumekutana timu 24 hapa. Hayo mambo mengine yanakuja baada ya mashindano kuisha, ndio kutakupatikana tena bora mwingine ambaye namba 1 na mwingine ambaye atakuwa kwenye namba 2, 3 na kuendelea.
Mwisho kabisa, President mwenyekiti wa kamati ya hamasa ya Stars kwa maana ya Paul Makonda, muda si mrefu anawasili kwa ajili ya kuja kuongeza morali kwa Watanzania na morali kwa timu ya taifa. Mipango ikoje ni kwenye kuleta morali?
Kwanza tunamshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari John Pombe Magufuli kwa kumkubalia Mheshimiwa Makonda, mwenyekiti wa kamati yetu ya hamasa, kuweza kuja hapa. Mimi nadhani kuna sehemu kubwa sana baada ya kuingia hapa ataifanya, itabadilisha kile kitu ambacho ulisema morali imeshuka, na wachezaji wenyewe walivyosikia wamefurahi. Hata mtakapokuwa mnawauliza watawaambia. Mimi namkaribisha tu, na katika watu ambao wamefarijika, mimi nimefarijika sana kwa Mheshimiwa Makonda kuelekezwa kuja hapa. Tunamwombea safari yake aweze kufika salama, tutaungana naye ili tuweze kuwapa moyo wachezaji wetu.
Naamini kabisa kuna kitu kitaongezeka kuja kwake.
Kuja kwake, anakuja akaambiwa na rais aje. Ana na salamu zake za kuwapa wachezaji ambazo zimetoka kwa rais.
Ndio.
Kwa hiyo ni kitu kikubwa, mtu ambaye anatumwa na mkuu wa nchi huwezi ukamchukulia kiwepesi wepesi.
Ndio.
Na ujumbe wake itakuwa ni ujumbe mzito. Wenzetu wa ubalozi tayari washapata taarifa, tumekuwa tunashirikiana nao kuhakikisha kwamba atakapokuja anafanya hayo ambayo ameelekezwa na Mheshimiwa Rais.
Nikushukuru sana President, na kila la heri katika majukumu yako ya kuiongoza Taifa Stars.
Asante sana.
Bwana huyo ni Rais wa TFF Wallace Karia akizungumza mengi kabisa kuhusiana na timu ya taifa ya Tanzania, ushiriki wake, mipango yao kuhakikisha kwamba heshima inarejea nyumbani Tanzania. Basi kutoka hapa katika uwanja wa Petro Sports Cairo nchini Misri, mimi naitwa Ahmed Ali.